Siku nyingine tena mtazamaji wa Daily News Digital tunakutana hapa na bado tupo katika banda hili la VETA kwenye maonesho ya Sabasaba ya 48 ya biashara ya kimataifa jijini Dar es Salaam, na kikubwa zaidi kujua mengi zaidi yaliyomo humu ndani. Mimi jina langu ni Shinuna Haji, lakini pembeni yangu niko na mzee wangu. Habari yako?
Salama, habari yako?
Salama kabisa.
Yeah, naendelea vizuri.
Unaendelea? Naona kuna kitu hiki ambacho kipo mbele yangu, lakini kiukweli sijui ni nini. Unaweza kutuelezea kwamba hiki ni nini?
Hii hapa ni mashine ya kusaidia makuzi ya watoto njiti. Baada ya kugundua kwamba kulikuwa na changamoto kubwa za mashine hizo hapa Tanzania kutokana na gharama kubwa ya kuziagiza, niliamua kubuni hii mashine ambayo ili kujaribu kutatua hizo changamoto, na nimejaribu kuifanya iwe tofauti kidogo na zile za kutoka nje, kwamba kuna vitu muhimu ambavyo zile za nje huwa hawaweki moja kwa moja kama mizani, mionzi kwa ajili ya kutibu watoto wenye homa ya njano, ugonjwa wa ngozi, au mashine ya oxygen ya kupumua. Sasa mimi nilija kwa sababu nikaona sasa inakuwa vigumu serikali pia kuzisambaza huko vijijini, kwa sababu itabidi wakinunua mashine wakipeleka lazima watadaiwa mizani, watadaiwa phototherapy mashine ya mionzi, watadaiwa mashine ya oxygen. Sasa nikaamua vyote niviweke kwenye mashine moja ili mashine itakapokubalika kutumika. Sasa hivi hakutakuwa na haja ya kuweka hizi mashine kwenye hospitali kubwa za rufaa tu, bali hata zahanati za vijijini zitapelekewa hizi mashine, kwa sababu service yake itakuwa ni hapa hapa, na kuzitumia hakuhitaji utaalamu mkubwa sana. Wauguzi wataelekezwa na wataweza kuzitumia, na gharama yake itakuwa ni nafuu mno ukilinganisha za nje, ambazo zile ambazo zina viwango karibu na hizi zinafikia sawa, zinafikia karibu shilingi milioni 80 kwenda juu. Sasa itajitahidi isifike shilingi milioni 10 bei yake, yani iwe chini zaidi hapo.
Wazo hili ulilitoa wapi?
Wazo hili nilitoa baada ya siku moja niliangalia kwenye kituo fulani cha television, kuna mganga wa hospitali fulani maarufu hapa nchini alikuwa akilalamika kwamba tulikuwa na shida ya uhaba wa mashine za kulelea watoto njiti, na alikuwa akitaka kama kuna wafadhili wasaidie. Sasa kwa bahati hospitali nilikuwa naishi karibu na hiyo hospitali, niliamua kwenda mwenyewe kwenye ile hospitali, nikawahoji baadhi ya wataalamu pale, kweli tuna uhaba huo, na nikawauliza sasa watoto wakija mnawapeleka wapi? Mtu mwenye uwezo, kuna hospitali fulani ya private jirani ambayo ni kubwa, tunamwambia aende huko. Sasa nikaona ili kutatua hilo tatizo, ndio wazo likanijia kwamba nijaribu kutengeneza hizi mashine ili kupunguza hilo tatizo. Ndio wazo lilipoanza. Sasa nilianza kwanza na mashine ambayo ilikuwa ya kiwango cha chini sana. Sasa nikazidi kuboresha kuboresha, hatimaye sasa hivi nikaanza kuomba kibali cha kuzisambaza kutoka TMDA. TMDA tayari wameshasajili kiwanda, wameshanipa kibali cha kuziuza, isipokuwa kibali cha kuzitengeneza ndio ilikuwa bado. Na walinielekeza kwa, waliniambia kwamba niende kwenye hospitali zinazotumia hizi mashine nilinganishe ufanyaji kazi wake, alafu wale wenye hospitali waandike ripoti, ni wasilishe TMDA, kama zitakuwa sawa watapitisha ili zianze kutumika kwenye hospitali zetu. Sasa hivi tayari nimeshawapelekea hiyo ripoti.
Wakati unataka kuanza kutengeneza mashine hii, pengine kuna changamoto gani ambazo ulizipitia mpaka ukafikia stage hii ambayo tunaiona sasa hivi?
Changamoto sana sana ilikuwa ni pesa, kwa sababu ilibidi nitoe pesa mfukoni kwa ajili ya kutengeneza, na nilikuwa sina uhakika kama huu mradi utafika popote, kwa sababu ni kifaa tiba, nilijua labda hii sana sana itaishia kwenye maonyesho. Kwa hiyo zile pesa nilijua ni kama nazipoteza tu. Kwa hiyo changamoto ilikuwa pesa. Sasa baada ilibidi nijibane kidogo ndio nikaweza kufikisha kwanza pale. Sasa wakati niko njiani, serikali ilinisaidia kufadhili nini kiwanda cha vifaa tiba kupitia COSTECH, ambapo walinipa pesa. Kwa hiyo nikaweza kwenye workshop kununua mashine za kisasa za kufanyia kazi pamoja na kurekebisha lile jengo vizuri. Lakini serikali wao walikuwa wanafadhili mashine ambayo ni ya kusaidia wagonjwa kupumua. Lakini kwa sababu ni kiwanda cha vifaa tiba, hizo mashine pia nilizitumia kutengenezea hizi. Kwa hiyo kidogo nikawa nimepata usaidizi. Na hivi majuzi kwenye mwezi wa 4 kuna shirika fulani inaitwa Ifakara Innovation Hub. Wao wameamua kusajili kufadhili hii hapa. Ufadhili wao bado haujaanza, lakini kwa hiyo sasa nitakuwa na wafadhili, kwa hiyo kazi itakuwa rahisi zaidi kuliko nilivyoanza.
Aha, lakini pia pengine mpaka sasa hivi umesambaza kwa kiasi gani mashine hizi ndani ya Tanzania?
Sijaanza kusambaza kwa sababu mamlaka ya vifaa tiba haijaruhusu bado zianze kutumika kwa binadamu.
Kitu gani hasa ambacho kinasubiria mpaka sasa hivi ili kiweze kuruhusiwa?
Walichokuwa wanasubiri, walikuwa wanataka nifanye comparison, yaani nichukue mashine yangu nilinganishe na zile za kutoka nje ambazo ni za kutoka nchi za Ulaya ambazo zinatumika sasa hivi hospitalini, kwamba je, utendaji kazi ni sawa? Sasa wale wenye hizo mashine kule hospitalini wao ndio wanatakiwa waandike ripoti kwamba tulipolinganisha zilikuwa sawa au hazikuwa sawa. Sasa kwa bahati nzuri nilienda hospitali mbili kule Arusha. Moja inaitwa Arusha Lutheran Medical Center, ya pili inaitwa St. Elizabeth.
Wao walipolinganisha waliniandikia ripoti kwamba ziko sawa kabisa na zile za kutoka nje. Na hii hapa ilikuwa imezidi zaidi kwa sababu vitu kama hiyo mashine ya oxygen ambayo inatumia ambu bag ni ya kipekee duniani, ambapo WIPO baada ya kuchunguza waligundua hamna teknolojia aina hiyo, waliniruhusu nichukue patent right, hatimiliki kutoka BRELA ambayo ni hapa. Kwa hiyo ni teknolojia ya kipekee duniani ambapo inabonyezwa na mashine, imezoeleka wanabonyeza kwa mikono tu. Kwa hiyo ndio tofauti. Kwa sasa baada ya kuwapelekea ripoti MDA inasubiri majibu, maana kama wiki moja tu iliyopita nimewapelekea ripoti.
Sawa, unaweza ukatuonyesha namna ambavyo inafanya kazi?
Kama hapa sasa hivi, hapa sehemu hii inapima joto lililoko ndani ya mashine. Utalisoma kwa lilosetiwa ni hili hapa. Hapa ni unyevu ulio kwenye mashine. Hii hapa sasa ni mashine ya oxygen. Utaona inapiga, ukiangalia hapo utaona inapumua. Alafu hii hapa ni mizani, kwamba mtoto anapokuwa hapo atapimwa uzito wake hapo hapo. Sasa kwa zile zinazotoka nje huwa mara nyingi hawaweki mizani. Nilikuta kwamba nakuta wanawatoa watoto kuwapeleka kwenye mizani, na hii ya mionzi pia unakuta wanawatoa wanawapeleka kwenye chumba cha mionzi kwa ajili ya kuwatibu ngozi. Sasa mashine yangu nimeweka vyote pamoja hapo, kwamba mtoto akishawekwa hapo huna haja ya kumsumbua kumtoa kwenda kumpima uzito au mionzi na nini. Hii hapa inapima joto lake la mwili tu. Kwamba inafungwa kwenye mkono, kwa hiyo itakuwa inapima joto lake la mwili. Alafu kuna kifaa kingine ambacho kinapima oxygen. Sasa kwa sababu nilikuwa sijajua kama mnakuja, kiko mbali mpaka nije nikitoe labda itaathiri interview hapa, ambapo ungekiona ambapo kinapima hewa iliyoko kwenye damu na mapigo ya moyo ya mtoto.
Mpaka hapo inatengenezwa hiyo yote, kiasi gani labda imegharimu?
Yeah. Kwa sasa hivi labda itakuwa ni kama labda hiyo off record, kwa sababu hiyo hatuwezi kusema hadharani gharama na nini, lakini sio gharama kubwa.
Matamanio yako makubwa kwamba huu ujuzi wako kufikishe wapi zaidi?
Mimi nitafurahi nitakapogundua kwamba zahanati zote zina mashine hizi, kwamba watoto njiti tena hawafi kwa kukosa mashine. Kwa hiyo hata kama nitakuwa sijapata kipato kikubwa, lakini hiyo tu kwamba sasa hivi bana, nitakapoona wakuu wakisema bana tatizo limepunguzwa la watoto njiti kufa kutokana na mashine kuwepo hapa, kwangu itakuwa ni furaha. Kwa sababu na hizi mashine zile za nje kuna tamko nafikiri kutoka Wizara ya Afya kwamba inapoharibika hairuhusiwi kufanyiwa service, kwa sababu wataalamu hapa hawana uwezo wa kuirudisha kama ilivyokuwa, inabakia kuwa hatari, si ndio? Lakini sasa hizi zitakapotengenezwa, ndio maana unakuta hospitali ziko labda 4 zinafanya kazi, 20 ziko store zimeharibika. Sasa tutakapoingiza sokoni hiyo shida haitakuwepo, kwa sababu watengenezaji ni sisi sisi. Kwa hiyo mashine zote itakuwa ikinunuliwa itafanya kazi muda wote.
Kwa kumalizia, una wito gani kwa jamii?
Wito ni kwamba kama zitaingia sokoni ni vizuri tupende vitu vyetu.
Mtazamaji wa Daily News Digital, kama ambavyo umeweza kusikia namna mashine hii inavyofanya kazi, na ametuelezea mengi zaidi kuhusiana na mashine hii inavyomsaidia mtoto njiti kuweza kupumua na kuweza kusurvive kama ambavyo unaona, na ameelewesha kwa uzuri zaidi. Mimi sina la ziada kutoka katika banda hili la VETA hapa jijini Dar es Salaam kwenye maonyesho ya 48 ya biashara ya kimataifa. Jina langu ni Shununa Haji.